Thank you, Mheshimiwa Mulyungi. Kwa Bishop na mama na Bishop ambaye ametuhubiria vizuri sana. Umeteremsha mbingu mpaka hapa chini. Sasa tunatoka hapa na nguvu nyingi sana za kuweza kudhihirisha nguvu na uweza wa Mwenyezi Mungu. Na kwa party leader wetu na kanisa yote kwa jumla, nataka kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina ama jina langu ni Senator Prophetess Agnes Muthama. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mimi ni senator wa Machakos County. Wakati nilikuwa sijui kama naweza kufanyika kitu chochote, our party leader alinipigia simu, na kama unataka kujua uwezo wa Mungu, akaniambia njoo nikupe tikiti ukatafute kiti cha senator. Nikamwambia hata ndururu sina. Akaniambia usijali. Na kutoka hapo the rest is history. Today I'm the senator of Machakos, second term. Na hiyo ndio nguvu na uweza wa Mwenyezi Mungu. Na nataka kuencourage kanisa, hata tunapoenda kuchukua hii kiti ya president, bishop na waombezi wote wa kanisa, kile kitu tunataka ni mtie miguu, kichwa pahali tumeambiwa hapa chini ya miguu, na tukatae na hii kiti, kwa sababu kupitia kwa maombi na yeye mwenyewe kujipeana na sisi kumsupport, najua hakuna kitu ambacho hakiwezekani kwa Mungu, because all things are possible with God. Hatutaki kujua ni kina nani watainuka, hatutaki kujua ni kina nani wanataka nini, lakini kitu kimoja tunajua ni kwamba Mungu amemwagilia mafuta, na huu ndio wakati wetu. Hii ndio mara yetu ya saba ya kuangalia mbingu, mawingu kama yako na mawingu yako. Natangaza mawingu yako yameanza kuform kama kakundi. Bwana asifiwe. Na atashuka na mvua itanyesha kubwa ya upresident wa Kenya kutoka Eastern. Bwana asifiwe. Kanisa, mtasaidia kwa maombi. Maombi tu ndio tunataka, na pia kutabiri, kutangaza. Bwana asifiwe. Najua wakati mwingine tukitangaza party leader anasikia ni kama kidogo anasikia anakwazika, kwa sababu saa zingine tuko kwa mazishi, saa zingine tuko kanisani, lakini tunaendelea kutabiri, maana kile tunatamka ndicho hicho Mungu atafuata na achukue na atimize nayo. Bwana apewe sifa. Basi ni mara yangu ya pili kuwa mahali hapa, na tulikuja mara ya kwanza tukiongoza na party leader wetu, na leo pia ni yeye pia ametuongoza kuja mahali hapa. Na sisi kile anataka tufanye tutafanya hapa siku ya leo. Akitaka tena tuje tena, bado tutakuja. Mheshimiwa Mulyungi, asante kwa kusimama na kazi ya Mungu. Hakuna kazi iliyo na faida kuliko kusimama na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Nyendi kwenda kwa asia hii kindu kikitwa SHA kiyemie kana kuke twiki naema ko mwingi ni kiemie mwithi sibitali muke wa mwikuitwa mwathikila bandu muke wa SHA ni yemie na SHA ni yalea. Basi si president ajue hii kitu inaitwa SHA imekataa kabisa na imeshindikana, na watu wa Kenya wanaumia. Tunasema Bwana President, si uturudishe kwa NHIF, maana ilikuwa afadhali na watu walikuwa wanatibiwa. Hii SHA hakuna kitu inafanya, na kwa hivyo tafadhali tengeneza hii maneno. Ile ingine watu wa Kitui nataka kuwatayarisha ni kwamba president amesema hawa Wasomali wasiwe scrutinized wakipatiwa IDs. Amefungua hiyo mpaka, na nyinyi mko hapa karibu na nyinyi. Kwa hivyo msipochunga mipaka yenu watajaa hapa.
Na mimi naomba wale watu ambao wanapeana IDs hapa waendelee na kuscrutinize. Wale ambao ni Wasomali wa Kenya hatuna shida na wao, lakini ni lazima wale wengine wakija tujue ni kina nani na wametoka wapi, baba zao ni kina nani, babu zao ni kina nani, na kama wako na haki ya kuwa wananchi wa Kenya, ndio wapate ID. Na maana wakipata ID ya Kenya watapata passport ya Kenya. Na kama ni Al-Shabaab wamekuja hapa, kwa maana mipaka imefunguliwa, waende walipue Mariakani, waende walipue popote pale, itasemekana ni taifa la Kenya, na huenda ikawa tukafungiwa kutembea nchi za nje, kwa sababu uhalifu utatoka kwa taifa letu kupitia kwa hayo. Na pia wachungaji, tafadhali tuombe haya, tufunge. Sisi tuko na uwezo, tuko na mamlaka ya kufungua, tuko na mamlaka ya kufunga. Hiyo tufunge kabisa katika jina la Yesu. Kanamu asiatende achungaji. Mhubiri wa leo, si tufunge hiyo. Tufunge, tukatae. Bwana asifiwe. Mimi wacheni nifike hapo kwa leo, maana najua bado tuko kanisani na muniombee. Bado kule Machakos nitakuwa nikitaka hii kiti ya seneta nichukue tena mara ya tatu, ndio sasa tukiendelea hivyo tujue vile tunaendelea, lakini hii ni lazima. Na msione kama vile Mheshimiwa Makali amesema ni vibaya. Hakika ule mtu atasimama hapa katikati kutoka Eastern kupinga hii kiti ya presidency, huyo tutapita na yeye. Tutapita na yeye, na tutapita na uwezo wa Mungu, tutapita na yeye. Sawa sawa. Na ukweli ni huo, tutapita na hawa. Kama wanataka waombe ile yao, lakini hii wasijaribu. Asanteni.
Haya. Haya. Huyu ni prophetess amesema, na akisema hawezi kukanushwa. Huyu amemaliza maneno. Now I will ask Senator Enoch Kio akuje hapa. Those who do not know, Makali has said the Vice President Kalonzo, our party leader, amechukua usukani ya leader of opposition in Kenya. Now mwenye anaongoza opposition in the Senate appointed by Azimio ni Senator Kio.